Hatimaye serikali ya Kenya imesema kwamba wiki ijayo itaanza kuachia baadhi ya miili ya watu waliokufa njaa baada ya kutakiwa na kiongozi wao wa dini kufunga ili kujiandaa na safari ya kwenda mbinguni. Katika mojawapo ya matukio ya kutisha yanayohusu imani za dini barani Afrika, miili ya watu 429 wakiwemo watoto ilifukuliwa kutoka katika makaburi kwenye eneo la Shakahola. Mwandishi wetu anaeleza zaidi.
Baada ya mwaka mmoja wa vuta nikuvute na uchunguzi wa kitabibu na kihalifu, hatimaye miili ya waumini wa kanisa la Good News International sasa inaweza kupata pumziko la milele. Serikali ya Kenya kupitia kwa daktari mkuu wa uchunguzi wa maiti wa serikali Dr. Johansen Oduor imesema kati ya miili 429 iliyofukuliwa katika eneo la Shakahola mashariki mwa Kenya, ni miili 34 pekee ndiyo imetambuliwa ni ya kina nani. Oduor aliwaambia wanahabari kwamba serikali itatoa ushauri wa kitaalamu na kisaikolojia kwa familia za watu waliokufa katika tukio hilo lililogunduliwa Mei mwaka jana, lakini haitagharamia mazishi ya watu hao. Waumini hao waliofariki wanadaiwa kufuata maelekezo ya kiongozi wao wa kidini Mchungaji Paul Mackenzie aliyewashawishi kufunga bila kula kwa muda mrefu ili hatimaye waweze kwenda mbinguni. Tukio la Mackenzie na waumini wake liliripotiwa kwa ukubwa katika vyombo vya habari vya Kenya na vile vya kimataifa, lakini zaidi ya kuwapeleka mahakamani mchungaji huyo na wenzake, hatua nyingine zimekuwa ngumu kuchukuliwa. Kwa mfano, wanaharakati wa masuala ya kidini wanadai kwamba serikali haiwezi kuingilia masuala ya kiimani ya wananchi wake kwa vile yanalindwa na katiba ya taifa hilo. Serikali ya Kenya imesema itaanza awamu nyingine ya upekuzi wa eneo ilikokutwa miili iliyofukiwa, ikiamini huenda kuna miili mingine zaidi ilifukiwa kuliko ile ambayo imepatikana hadi sasa. Kwa wakati huu, walau sasa ndugu wa miili iliyotambulika wana matumaini ya wapendwa wao wanaweza kupumzishwa kwenye makazi yao ya milele kwa amani. Ahimidiwe Olotu, Azam News.